Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa namna ambavyo ametulinda, ametuhifadhi na ametuweka hai hata masaa haya. Karibu sana katika mwendelezo wetu wa kujifunza afya tip, na hii ni sehemu ya tatu ambapo tutaenda kuona uhusiano ulioko kati ya sayansi na Injili, afya ya mwanadamu. Siku hii ya leo tutaanza kwa kusoma maelezo haya katika kitabu cha Ministry of Healing ukurasa wa 241. Roho Nabii inasema uhusiano uliopo kati ya akili na mwili ni wa karibu sana. Wakati kimoja kinapoathiriwa, kingine huathiriwa pia. Hali ya akili inaathiri afya kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko wengi wanavyodhani. Magonjwa mengi ambayo wanadamu wanayoteseka ni matokeo ya unyong'onyefu wa akili, huzuni, wasiwasi, kutokuridhika, majuto, hatia, kutokuamini. Vyote huvunja nguvu za maisha na kukaribisha kudhoofu na kifo. Kwa wanadamu wengi sana duniani wameugua magonjwa mengi sana kwa sababu ya unyong'onyefu wa akili. Katika kitabu cha Samuel wa pili 3 fungu la 33 hadi la 34, baada ya Abineri kuwa ameweza kuuawa na Yoab, ndipo mfalme Daudi akasema maneno haya. Biblia inasema, ndipo mfalme akamwomboleza Abineri akasema, ilimpasaje Abineri kufa afavyo mpumbavu? Mikono yako haikufungwa, wala miguu yako haikutiwa pingu. Aangukavyo mtu mbele ya wana wa uovu, ndivyo ulivyoanguka, na watu wote wakaongeza kumlilia. Kwa Abineri aliyeuawa na Yoab, jemedali wa vita Abineri, ambaye mikono yake haikufungwa wala miguu haikutiwa pingu, alipigwa akauawa kizembe kabisa. Ndipo Daudi analia anasema, Abineri, Abineri, kwani kufa afavyo mpumbavu? Somo letu la leo lina kichwa kizuri kinachosema usife kipumbavu, sehemu ya kwanza. Wanadamu wengi sana duniani wamepata maswali mengi sana ya kujiuliza kuhusiana na namna ambavyo afya za miili yao itakuwa vizuri, hasa afya ya akili. Biblia inasema maneno haya katika kitabu cha Mithali 4 fungu la 20 hadi la 22: mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwa Biblia wazi inasema, mwanangu, yani wewe na mimi tusikie sauti, tusikie maneno ya Mungu, manake ni masikio yanahusika. Alafu kauli hizi isiondoke machoni petu, kisha tuzihifadhi ndani ya bongo zetu, mioyo yetu. Hizo kanuni za msingi tutakazozihifadhi kutoka kwa Mungu ndipo zitatuletea uhai na ndipo afya ya miili yetu itaimarika. Katika kitabu cha elimu Education ukurasa wa 196 na paragrafu ya 3, kimeandikwa na Ellen White, kuna maelezo haya: sheria zinazoongoza miili yetu Mungu ameziandika katika kila neva, msuli na nyuzi nyuzi ya mwili. Kila tendo la kizembe au uvunjaji wa sheria hizi kwa makusudi ni dhambi kwa muumbaji wetu. Kumbe sheria zinazoongoza miili yetu zimeandikwa katika kila neva, msuli na nyuzi nyuzi ya mwili.
Kwa katika kila neva yako, kila neva yangu, kila msuli wako, kila nyuzi nyuzi yangu, hata ile ndogo inayopatikana katika damu, nayo imeandikwa sheria zinazoongoza miili yetu. Tunapovunja sheria hizi, tunatenda dhambi kwa Muumbaji aliyetuumba. Katika Testimony for the Churches, gombo la pili, ukurasa wa 347, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, ukurasa wa 347, tunapata maelezo haya. Mfumo wa neva za ubongo inayowasiliana na mfumo mzima wa mwili ni njia pekee ambayo mbingu inaweza kuwasiliana na mtu na kuathiri maisha yake ya ndani. Kwa njia pekee ambayo mbingu inaweza kuathiri maisha yangu na maisha yako ni kwa kupitia mfumo wa neva za ubongo. Na njia pekee ambayo shetani anaweza akaathiri maisha yako pia ni kwa kupitia mfumo wa neva za ubongo. Na hapo ndipo ambapo kunakuwa kuna pambano kuu sana ambalo linaendelea juu ya afya za miili yetu, na watu wote wanakuwa wakijiuliza wawezaje kufikia viwango vya juu vya kuwa na akili timilifu. Katika kamusi ya Tuki inasema akili ni uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara, uwezo wa kuelewa mambo, ufahamu, hekima au busara. Kuwa na akili humaanisha kwamba mtu ana uwezo wa kuamua mambo kwa kutumia akili. Ni wazi kwamba kutumia akili kunatia ndani ya mtu uwezo wake wa kufikiri, na kunatia ndani ya mtu kutumia uwezo wetu wa kufikiri. Kwa akili ni uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana uliopo kati ya ubongo wapendwa na akili. Katika uhusiano huu kuna mambo kadha wa kadha yanaweza kusababisha akili ya mtu ikadumaa. Akili ya mtu inaweza ikadumaa kipindi cha ukuaji, mazingira, matatizo wakati wa mimba au wakati wa kujifungua au wakati mama akiwa na mimba tumboni, inaweza ikasababisha mtoto akadumaa akili. Matatizo ya kurithi hupelekea watu wengi kudumaa akili, na matatizo kutokana na huduma za kiafya pia hupelekea watu kudumaa akili. Katika siku hii tutaangalia kipindi cha ukuaji, mambo gani yanayoweza kupelekea na kusababisha akili za watu zikadumaa hasa wakati wa ukuaji. Ikumbukwe kuwa jambo la kwanza, mfumo wa fahamu huanza kutengenezwa kuanzia siku ya 18 hadi ya 19 mara baada ya urutubishwaji wa yai. Yaani mama akipata mimba mfano siku hii ya leo, siku 18 baadaye hadi 19, mfumo wake wa fahamu huanza kutengenezwa. Na mama anagundua ni mjamzito baada ya mwezi mmoja, hivyo anakuwa amechelewa siku kati ya 12 hadi 11 kugundua toka mfumo wa fahamu uanze kutengenezwa. Jambo la pili, utengenezwaji wa mfumo wa fahamu huhitaji chakula. Juu ya hili Biblia inasema Mwanzo 6 fungu la 21, Mwanzo 6:21, ukajitwalie chakula cha kila namna kinachorika ukakusanye, nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Kwa hiyo katika utaratibu Nuhu aliopewa, aliagizwa achukue chakula kinacholika. Wamama wajawazito wengi wamekula vyakula visivyolika na wakavifanya vinalika, na madhara yake afya zao zimeathirika. Jambo la tatu, maandalizi ya ukuaji wa mfumo wa fahamu huanza kabla ya mimba. Kwa kabla ya mimba, maandalizi ya mfumo wa ukuaji wa fahamu huanza. Miezi mitatu ya kwanza ya mimba ni ya muhimu sana katika ukuaji wa mfumo wa fahamu. Katika kitabu cha Waamuzi 13 fungu la 3 na la 4, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Wakati wa kuzaliwa kwa huyu mtu anayeitwa Samson, malaika anapomtokea yule mwanamke mamaye Samson, anamweleza mambo ya msingi. Zingatia maneno yanayotumika. Anaambiwa, lakini utachukua mimba. Neno utachukua mimba ni wakati ujao. Anathibitishiwa kwanza, wewe utazaa, sasa hivi huzai, lakini utachukua mimba. Kitendo cha kuchukua mimba ni katika wakati ujao. Ndipo Biblia inamwambia nawe utazaa mtoto mwanamume, na kwa sababu utamzaa mtoto mwanamume, anamwambia basi sasa, kuanzia sasa hivi. Wakati huo huyu mama alikuwa hana mimba. Ndipo anaambiwa jihadhari na kuomba. Mbingu inamwomba mwanadamu, jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usinywe kitu chochote kilicho najisi. Katika mpangilio huu ninaoweka, kuna muda ambao ulihitajika kwa ajili ya mama kuweza kuwa na afya nzuri ya mwili wake. Mwanamke kabla ya kuzaa inabidi aweze kufanya maandalizi madhubuti kwa muda takriban miaka 2 kabla ya kuchukua mimba. Katika picha hiyo utakayoiona kuna hasi 24 mpaka 0. Hasi 24 ni miezi kabla mama hajachukua mimba, na 0 ni wakati mama ni mjamzito. Kwa hasi 24, miezi 12 kabla mama ya kuchukua ujauzito, inabidi afikie uzito unaofaa kulingana na urefu wake, yaani uwiano wa urefu wake na uzito uwe kati ya 19 na 25. Miezi 18 kabla mama hajachukua mimba, inabidi aweze kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu wa madaktari juu ya nyonga na maziwa yake. Miezi 12 inabidi huyu mama apunguze kiasi cha samaki anayokula. Kwa wale wanaokula samaki, kiasi asile kiasi kikubwa cha samaki, kiwango chake kishuke mpaka gramu 340 kwa wiki. Na miezi 9 kabla hajachukua mimba, inabidi atembelee madaktari wa kinywa na meno kwa ajili ya kupata matibabu ya kinywa na meno, maana magonjwa ya kinywa na meno yanaweza yakaathiri afya ya mama na vile vile yanaweza yakapelekea hata kutoka kwa ujauzito. Miezi 8 kabla ya mama hajachukua mimba, inabidi aendeleze mfumo wake wa maisha na mazoezi yakizingatia sana, hasa kwa ukamilifu. Miezi 7 kabla ya mimba asitumie kinywaji chochote wala kitu chochote kilichokuwa na kahawa. Zingatia, hata majani ya chai, vinywaji kadhaa vinakuwa vina kiasi fulani cha kahawa ndani yake, na vitu kama chocolate navyo vina kahawa, mama asitumie. Miezi 6 apate vitamini mbadala, na vitamini mbadala hivi hasa vipate katika vyakula. Miezi 5 kabla inabidi aweze kufanya upimaji wa mwili wake, kuangalia juu ya magonjwa ya maambukizi na magonjwa ya zinaa, na inatakiwa pia apime uwezo wake wa tezi ya thyroid inavyofanya kazi na kiwango cha madini ya chuma ndani ya mwili wake. Miezi 4 aepuke kuvutaji wa sigara, hasa ule kwa aina zake zote tatu. Miezi 3 kabla aendelee kutumia madini mbadala ya chuma ili aweze kupata chuma na folic acid. Na kwa wale ambao hutumia vidonge vya majira wasitumie vidonge vya majira kabisa, na asinywe pombe wala kitu chochote kinachoweza kuzalisha vitu kama pombe ndani ya mwili wake. Miezi 2 kabla aepuke mionzi kama ya x-ray na vyanzo vingine vya mionzi. Hii ni miezi 2 kabla hajachukua mimba.
Mwezi mmoja kabla hajachukua mimba asitumie dawa yoyote ambayo ina madhara katika ujauzito wake. Mfano wa dawa hiyo ni Flagyl, metronidazole, ambayo inaweza ikasababisha madhara kwa mama. Na sifuri ni kipindi ambacho mama sasa anachukua ujauzito wake na anaanza sasa kukua vizuri. Zingatia mambo yafuatayo tunapoelekea kumalizia sehemu hii ya kwanza ya utangulizi siku hii ya leo. Ukuaji wa mfumo wa fahamu huweza kudumaa sana kipindi mtu akiwa mtoto au wakati wa mabadiliko ya mwili kutoka utoto kuingia ujana, wakati wa barehe na pia wakati wa uzee. Ni kipindi ambacho mwanadamu akili yake inaweza ikaathirika kwa urahisi sana. Sasa mambo ambayo kimsingi yanaathiri akili za watu wengi ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza ni matumizi ya madawa. Jambo la pili ni ajali za kichwani. Jambo la tatu ni mawazo hasi. Jambo la nne ni chakula. Jambo la tano ni mazoezi. Jambo la sita ni kushindwa kuzingatia. Jambo la saba ni vipindi vya televisheni viovu, na jambo la nane ni usingizi. Usingizi unaweza ukamwathiri afya ya watu wengi. Kwa kwanza, tutaanza na jambo la kwanza tu, ukuaji wa mfumo wa fahamu. Jambo la kwanza, huhitaji chakula chenye asidi na folic acid kwa wingi, yaani asidi ya folic au folic acid kwa wingi. Na vyanzo vya asidi yenye hii folic acid vya kawaida ni matunda yote yenye ladha ya uchachu, nafaka kama maharagwe, njegere na karanga, matunda kama maparachichi na mboga za majani hasa spinach. Hizi zinahitajika vizuri kwa mwili wa mwanamke mjamzito. Mama anapokosa kiasi kingi cha madini haya ndani ya mwili wake hupelekea kuzalisha watoto wenye matatizo ndani ya miili yao. Mfano wa matatizo ni mtoto kuwa na kichwa kikubwa kilichokuwa kimejaa maji au kuzaliwa akiwa na mgongo uliokuwa wazi. Kumbuka, upungufu wa asidi hii folate huhusiana na ugonjwa wa moyo na kupoteza kumbukumbu na saratani. Lakini kwa tafiti iliyofanywa hivi karibuni, kitendo cha kuongeza folate katika chakula, hasa katika unga na vyakula vingine hasa vinavyotoka Marekani na Uingereza, huhusishwa na kuongezeka kwa uwezo wa kupata saratani ya utumbo mkubwa, yani colon, kutokana na kuchangia kukua kwa vinyama, yani polyps. Maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Davison Principle and Practice of Medicine edition ya 22, yani toleo la 22 na ukurasa wa 150. Wapendwa, Mungu anahitaji tuweze kufikia viwango vya juu vya afya. Na ili tuweze kufikia viwango hivi juu vya afya, anahitaji tuweze kupata maelezo sahihi yanayohusiana na afya ya miili yetu. Karibu katika sehemu ya pili tutakapoenda kuangalia kwa undani juu ya masuala haya yanavyoweza kuathiri akili za watu wengi na kupelekea unyong'onyefu wa akili. Tunapomaliza, kumbuka maneno haya katika kitabu cha Petro wa kwanza 2 fungu la 9, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Tumeitwa tutoke gizani, ni pamoja na giza la kutokutunza afya za miili yetu. Mungu akubariki unapochukua na hatua kurekebisha afya ya miili yako ili tupate kizazi na afya ya akili zetu ziweze kuwa safi katika kuchagua.